Ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika fursa hii ya siku ya Juma, siku ambayo ni Idi kwa Waislamu, na twapata moja mawili tuambiana, ambao kwanza kabla ya kuambia nyinyi huwa najiambia mimi mwenyewe, maanake hakuna mtu ambaye atapenda nafsi ya mwingine kuliko nafsi yake, na ambaye huzungumza maneno kuwaambia watu akajisahau yeye, basi huo huwa hajithamini. Kwa hivyo kwanza najihusia mimi na nyinyi katika haya maneno machache ambayo tutazungumza juma hii ya leo. Mazungumzo ambayo tutazungumza insha Allah taala ni juu ya umri na wakati, namna unavyotakikana tuutumie na namna tunavyoutumia sisi. Alama za mtu kwamba amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye siku zote apenda kheri, kila analolifanya ni la kheri, akiwa msikitini, akiwa kazini, akiwa mahali popote, yeye alama ya kuwa umepata taufiki ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kila unapokuweko wewe watenda mambo ya kheri, kila unapokuweko tataallamu alilma nafi', wajifundisha elimu ambayo ina nafuu. Kila unapokuweko wafanya amal saleh, kila unapokuweko ulimi wako wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana kwamba mtu asikae mpaka akaja msikitini ndio hapo akawa afanya ibada. Taimu zote inatakikana uweko ndani ya ibada. Kila mahali unapokuweko uwe uko ndani ya ibada, na ulimi wako uwe wafanya kazi kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na Mungu si lazima iwe wafanya ibada fulani. Moyo wako ikiwa uko katika kumfikiria Mungu, wewe uko na Mungu, na sio kuweko na Mungu vile tunavyosema kwamba mimi bwana siogopi, mimi nina Mungu. Kila mtu ana Mungu, hata ule jambazi ana Mungu. Lakini kule kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta adhkar, ile ndiyo kuwa pamoja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila wakati na kila time katika maisha yako isiende bila ya kufanya ibada. Leo shetani mkubwa tumembeba kwenye mifuko yetu, adui mkubwa tunaye kwenye mifuko yetu, na hata hatukusema kwamba hivi sasa twenda kuswali, twenda kwenye ibada, huyu shetani akae nyumbani. La, pia tumemleta msikitini. Shetani mwenyewe ni simu ambayo yatusumbua akili zetu. Unayo nafasi ya kuangalia mambo chungu nzima, lakini huna time ya kuisoma Qur'ani katika hiyo simu. Kuisoma pia ni sahali, hata kuisikiza pia kwenye ile simu. Kimekuja kile kipande unachokipenda, kumekuja yale makhanatha unayoyataka, kisha imekuja na aya ya Qur'ani, angalau Haijambo iwate na Qur'ani iendelee mpaka imalizike, lakini huwezi, ile roho haiwezi kustahimili. Waipitisha Qur'ani haraka haraka, uenda kwenye uchafu wako. Masaa chungu nzima wageuza kipande hiki cha kutekesha, kipande hiki cha kutekesha, ukiangalia hivi na hivi, ule ni umri wapotea katika maisha yetu. Mahali umekaa wamngojea daktari au wamngojea chifu au wamngojea wakili, na bado raundi yako, badala ya kwenda kwenye Qur'ani kusoma, watembea kwenye simu yako kwenye makhnata. Na iwe si zile zipande zichafu, ile kuteka tu ni dhambi, kwa sababu umri wako wapotea. Taimu ile ungelitia dhikrullahi ingekuwa ni thawabu kubwa. Kwa hivyo mwanadamu anataka afanye bidii, taimu zake zote awe ndani ya ibada. La ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Iwe ndio maneno yako, sio maneno ya upuzi, sio maneno ambayo hayakupi thawabu. Huku ni kuharibu umri. Na zaidi zaidi ni wakati mtu anapokuwa mtu mzima, wakati umekuwa mkubwa, mwisho wa umri wako lazima ubadilike. Kama huko utokako kwenye ujana wako uko vile vile, wewe ndo pabaya. Yaani umezoea vile vile kuingia msikitini kuchelewa. Wewe kutoka ni kijana wateza waja msikitini wakati wa kuswaliwa, na mpaka leo umekuwa mzee, kazi yako ni hiyo hiyo, uenda pabaya, kwa sababu hakuna dalili ya kwamba wewe wamkaribia Mwenyezi Mungu, uko mbali na Mungu. Sasa miaka ikipita pia ni somo kwamba amali zako ujue, zamani nilipokuwa ni kijana nilikuwa hata kwenda kuswali tarawehe sendi, lakini siku hizi nimekuwa mkubwa, tarawehe hainitoki. Ehe, hapo una dalili mzuri. Zamani nilikuwa siswali dhuha, zamani nilikuwa siswali witri, zamani nilikuwa siswali kablia na baadia, lakini hivi sasa umri huu nilionao, zote hizo naziswali. Wenda mahali pazuri. Uko vile vile ukija msikitini huna cha kablia, ongojea tu usikie kad qamati swala, kad qamati swala, mwisho mwisho usimame Allahu akbar, wenda pabaya. Umri wako wa kupeleka mahali pabaya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tuate kipande hiki kutoka mama anapokubeba mpaka anaponyonyesha mpaka sasa unapokuwa mkubwa, hatta idha balagha ashuddahu, mpaka mwanadamu anapofika mahali pa kukazana. Sasa ni mtu wa balagha 40 sana, akafika miaka 40. Kwa hivyo yoyote aliyofika miaka 40 ni sharti awe siye ule aliokuwa kwenye miaka 20. Ikiwa bado yale ya miaka 20 wayafanya na kwenye miaka 40, wenda hatarini. Imefika miaka 40, kuna chenji kubwa katika maisha yako, kuna mabadiliko makubwa. Ndio Mungu akasema wabalagha hatta idha balagha ashuddahu, mpaka atakapofika mahali pa kukazana. Sasa amekazana, wabalagha 40 sana, wakati ule umeona mengi, umefanya mengi, umeyapitia mengi mazuri na mabaya, umekuwa na CV. Kwa sababu mtu chini ya miaka 40 hana CV. Umefanya nini wewe katika miaka 20, 30? CV yako ni hivi tu, kibarua hapa, kibarua pale, basi hakuna zaidi hapo. Lakini unapofika miaka 40 Bila shaka yamekupitia mengi na umeyaona mengi. Je, una mabadiliko unavyoishi sasa miaka 40? Yako mabadiliko na kule nyuma ulipoishi kabla ya miaka 40? Sasa kifika 40 sana, Mungu ameitaya haswa 40 sana, miaka 40. Qala, mwanadamu huwa akisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola niwezeshe nishukuru neema yako ambayo umenineemesha. Ulikuwa ukienda mbio, ulikuwa ukifukuza wanawake wa haramu, ulikuwa ukitafuna marungi, ukila mugokaa, lakini bado uko chini ya miaka 30, 40 haijafika. Umefika miaka 40 vile vile uagizia mugokaa ukila, kuna hatari mbele. Imefika miaka 40 vile vile wafuata wanawake, kuna hatari mbele yako. Lazima ubadilike na ukumbuke useme nini? Mola niwezeshe kuishukuru neema yako ambayo umenineemesha. Safari ya kutoka chini kwenye utoto na ulioyapitia na hukufa na hukuritadi, umefika mpaka ukafika miaka 40. Sasa hapo koma, ujue kwamba sasa zilizotumika ni nyingi kuliko zilobaki. Yoyote alofika miaka 40, miaka aliyoila ni mingi kuliko ilobakia. Lakini mzee fulani sasa miaka 90, alokupa dhamana nani kwamba utafika miaka 90? Na ambapo Mtume mwenyewe asema umri wa ummati wangu, a'maru ummati baina 60 wa 70. Kwa hivyo nikiwaambia nyinyi wenzangu, marafiki zangu kama mimi ambao tumepita 60, tufanyeni adabu. Wale marafiki zangu, marika zangu ambao wamefika 60 kama mimi, basi sasa hivi stop ule ubaya, weka chini, kwa sababu safari haiko mbali, kaburi iko karibu. Kwa hivyo ikifika miaka 40 lazima ujiandae kwamba sasa nimefika juu ya kilele, sasa ni mteremko. Hapo utamshukuru Mungu na wazazi wako, an'amta alayya wa ala walidayya, umenineemesha mimi na umewaneemesha wazazi wangu. Je, ikiwa wewe ni aswi, wazazi wako wameneemeka kukuzaa wewe? Hawakuneemeka. Wazazi wako hawakuneemeka kwa sababu wewe hukuwa ni neema. Kuwa ni neema mpaka wewe uwe umebadilika, umekuwa mzuri. Na wate kusema kwamba ni kijana tu kama mimi, miaka 40. Nani alikwambia miaka 40 kijana? Ama ikifika 50 ndio kabisa. Ule mwenye Tabaraka Dhul Ula asema idha balagha alfata 50 aman walam yura fihi atharu alafafi fala tashibanna lahu rashadan faqad abda bihi sababu tajafi. Mtu akifika miaka 50 na asionekane kwamba amebadilika sasa ni mcha Mungu, huyo mtu usikae karibu na yeye. Ama ikifika 60 ndio kabisa, ama ikifika 70 ndio kabisa. Kwa hivyo ikifika 60 jiandae kwamba sasa tayari safari. Pamoja na kuwa kifo yataka ujiandae kila siku, lakini bahati yako umefika hapo ulipofika, sasa ni lazima ujiweke tayari. Baadhi nasi wa wakisema maskini amekufa ghafla. Hakuna afaye ghafla, hakuna mtu anayekufa ghafla. Kila mmoja hufa umri wake umemalizika. Wewe umeshakwambia mauti yako karibu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu na yeye kushinda umshipa wa shingo.
Time yoyote Mungu atatukua roho yako. Hiyo ghafla hiyo ni ipi? Na wewe umeshaambiwa, Mtume aliambiwa innaka mayitun, hakuambiwa innaka satamut. Hakuambiwa kwamba wewe utakufa, aliambiwa wewe ni maiti. Kwa hivyo wote wale ambao kwamba wamefika miaka 60 ni maiti watarajiwa, ikiwa mimi ni mmoja wenu. Hakuna tena njia ya kutoa sababu hizi wala hizi. Kwa hivyo yatakikana kwa mwanadamu ajitolee akifika miaka 40. Mtu asifikirie kwamba ni kijana tu miaka 40. Hakuna kijana miaka 40. Lazima uweke mauti mbele kabisa. Na aliyofika 80, 70 ndio kabisa. Yaani hawa hukalia deposit. Ile rent imekwisha wakati wake. Sasa ni deposit, umalize deposit utoke uende. Kwa hivyo lazima tujiandae katika kufa. Mwenyezi Mungu asema wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo ya kesho nafsi haijui, na nafsi nayo haijui itakufa ardhi gani, lakini nafsi lazima ijue kwamba nitakufa wakati wowote. Mwanadamu ni lazima awe na msimamo katika umri wake wote, kutoka ni kijana mpaka awe mtu mzima, kwa sababu ukianza kufikiria bado mimi ni kijana, hutafanya thawabu mpaka ufikirie kwamba mimi wakati wote nitakwenda. Kwani ni watoto wangapi ambao wamekufa? Ni accident ngapi zimeua? Ni maradhi mangapi yameua? Ni wazazi wangapi wamewazika wana wao kwa mikono yao, ambapo yeye alitaraji atazikwa yeye, kinyume chake yeye amewazika wanawe. Sasa alokuambia kwamba anayekufa ni mtu mzima ni nani? Ni lazima uwe na istiqama, ujiandae, uwe na Mwenyezi Mungu wakati wowote, kila time, mpaka upate ile husnul khatima. Na hiyo ndio inayotafutwa, na kutafutwa hiyo haitafuti kununuliwa mahali, ni wewe uwe katika wema wakati wowote. Mauti akikupata popote, wewe umekufa mahali pazuri. Utakuwaje wewe Muislamu ukikata roho yako na uko ndani ya zina? Utakuwaje Muislamu umekata roho yako na kichwa kimekwenda na kina ulevi ndani, kina nahwa za marungi, kina nahwa za magukaa, kina nahwa za bangi, alafu enda kukabiliana na Mwenyezi Mungu? Na huona kila siku kwenye hii mitandao, mara mtu huteza mpira, ni player, katikati ya kiwanja cha mpira ameanguka amekufa. Mwingine ni waziri huzungumza, katikati ya kuzungumza ameanguka amekufa. Mwingine hutembea ameanguka amekufa. Alhamdulillah, wengine wanatokea wakafa ndani ya swala, na ni mauti mazuri. Lakini si kwamba ambaye hakufa kwenye swala ni mbaya, la, ule amepata bakhti tu roho yake kutoka ndani ya sijda. Lakini na mwingine yategemea amali yake, ule wema wake ndio utahesabiwa, au imekufa mahali popote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir, sisi hatukuwapa umri ambao mtu ataedheka katika umri huo, tukawapa umri wa kutosha ili mupate mawaidha ndani yake. Waja'akumun nadhir, na ikawajilia chenye kuwahofisha. Hii nadhir ulamai wametofautiana. Nadhir ni kitisho, yani kukuonyesha kwamba sasa mauti yako tayari. Alimamu Nawawi alisema ni kufika 60 sana.
Ikifika miaka 60, shekhe, funga ghasia zako, tosha. Kama umepata umepata, kama hukupata basi. Ukifika miaka 60, hiyo ni nadhiri, kama anavyosema Ibn Abbas kupitia kwa Imamu Nawawi. Hapo ni lazima sasa uweke toba mbele. Qila, yasemekana maana mengine ni kufika miaka 40. Ukifika miaka 40 pia ni nadhiri upande mwingine, bali wanazuoni wengine wamesema ni kufika miaka 18. Ukifika miaka 18 nadhiri ashakuja, mwenye kukofisha ashakuja, lazima uanze kufanya adabu, uanze kufanya ibada. Usipofanya ibada utaingia kwenye hatari. Kwa hivyo hizi zote ni nadhiri ambazo kwamba huwa amepewa onyo mwanadamu. Wanazuoni wengine wakasema nadhir ni nyele nyeupe. Ukiona nyele nyeupe ujue kwamba hiyo ni barua. Lakini sasa kama mtu hujinyoa mpaka kafuta zote hizi, ataziona wapi nyele nyeupe? Zikitoka kijembe, zikitoka kijembe, hakubaki unyele mmoja. Yaani yeye atabaki bado ni barobaro tu kwa fikira yake, lakini urongo. Kama hukuona nyele nyeupe kuna ile miaka, hebu ziwate mara moja, ni nyeupe si nyeupe? Utaona zimekuwa nyeupe. Ilikuwa ni makuti, sasa umetia bati, rangi imekuwa nyingine. Kwa hivyo nyele nyeupe tayari ni yenye kukufisha na moto. Wata kusema kwamba sisi tumbo letu kutoka haraka haraka nyele nyeupe, zitoka haraka zichelewe, mauti yako mbele. Wata kusema kwamba mafuta mazuri ndio yamenifanya nyele zangu zikawa nyeupe, iwe mafuta mazuri iwe ni chochote, na kuziandama kupaka rangi nyeusi ili zionekane bado ni nyeusi ni haramu. Huruhusiwi katika Uislamu kupaka rangi nyeusi nyele wala ndevu. Unaruhusiwa kupaka hina, kwa sababu ukipaka hina itaonekana wazi kwamba huyu hakutaka kurudi kijana. Ima umepaka kwamba ni sunna, walipaka wakubwa, au umepaka pia umepaka tu ni rangi, lakini inajulikana wazi kwamba huyu sasa hako kwenye ujana. Ama ukipaka nyeusi ni haramu, awe mume awe mke. Tumeambiwa hapa kwamba watu wa Madina, ahlul Madina kanu idha balagha ahaduhum 40 sana tafarragha lilibada. Watu wa Madina ilikuwa mtu akifika miaka 40 hujishughulisha na ibada peke yake, hashughuliki na mambo mengine. Japokuwa hapo kuna marefu, kwa sababu mwingine atasema nimefika miaka hiyo sasa sina chakula, sina nyumba, sina kutumia. La, sijesema ni watu wote. Watu wa Madina walivyoelezwa ni kwamba mtu afanya, akalima, akavuna, akatuma, akaweka, akakusanya mpaka akifika miaka 40 basi hakuna kazi, hakuna chochote. Sasa yeye ni kufanya ibada tu, hana kazi nyingine. Kwa hivyo hii ndiyo hali ambayo tunatakikana tuwe kila wakati, tuwe tukiupatiliza kwa ajili ya ibada. Na kubwa zaidi ni istighfar. Kubwa zaidi ni istighfar, kuomba msamaha. Ukifika umri, wakati ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ibn Abbas ambaye alikuwa ndiye mwanachuoni katika maswahaba na ni mdogo, kwa sababu Ibn Abbas akibalighi mtume hufa, kufa mtume na Ibn Abbas ndio kubalighi, na aliitwa Hibrul Umma, kigogo. Alikuwa Saidina Umar akifanya mkutano lazima Ibn Abbas aje. Watu wengine wakahusema kwamba sisi pia tumezaa bwana, tuna vijana, Kwa nini kuletwa huyu Ibn Abbas tu? Saidina Umar akamwita Ibn Abbas, akawauliza wale, akawaambia kwamba nataka munieleze hii idha jaa nasrullahi wal fath ilipoteremka, iliteremka kwa lengo gani? Masahaba wakajibu wakasema imeteremka kwa sababu dini ishaenea, mtume ashafanya kazi yake, na sasa watu ni kuingia katika dini tu. Saidina Umar akasema la, mimi sijibu namna hiyo. Akaulizwa wengine na wengine, akamwambia haya, Ibn Abbas, tuambie hii idha jaa nasrullahi wal fath ilishuka kwa maana gani? Hawa walivyojibu hawa wazee ndio sawa? Akamwambia la, mimi ninavyofahamu ilishuka ya kwamba mtume sasa hufa na kwamba mtume sasa aendelee kufanya tasbihi zaidi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, na kuleta istighfari zaidi. Akamwambia basi hivi ndio maana nilikuwa nataka Ibn Abbas awe akihudhuria pamoja na kuwa yeye ni kijana. Sasa mtume baada ya miaka hiyo kufika miaka 60 ilikuwa hana kazi yake ni tasbihi na istighfar. Kwa hivyo ni lazima wale wazee wote wenzangu, tasbihi sasa isiwe mbali na wewe. Shekhe, ukitoka nyumbani sahau simu, lakini usisahau tasbihi, kwa sababu tasbihi ya kukumbusha kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kama hutaki tasbihi, lakini subhanallah zile usikose. Mtume alikuwa akileta na istighfari. Nikimaliza maneno yangu, naona wakati haunitoshi. Mtume alikuwa katika umri huu akirukuu, akisujudu, akisema subhana rabbiyal ala wa bihamdihi astaghfirullah, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nastaghfirullah. Yani kila mahali akileta istighfar. Sasa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuleta istighfari kwa wingi, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa husnul khatima. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa wema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.